With second chance, we talk about second chances, whether it's a do-over or just having it in. And you're on child number 2, so second time being a parent, for both of you, how does it feel?
It feels incredible, to be done.
Yes, ni video ya Rotimi na Vanessa ambayo kwenye mitandao ya kijamii kwa siku ya leo imetrendi sana, watu wanaizungumzia, wengi wao wakimpongeza Vanessa kwamba anaonekana kuwa na furaha sana toka amekuwa na Rotimi na mimba imempendeza haswa. Lakini Juma Lokole kaweza kutia neno kutokana na hii video ambayo huko imetrendi sana, na ametia neno akisema nyie raha, anasema ni raha sana, anaona kwa kile ambacho kinaonekana kwa Vanessa na Rotimi. Anasema hivi, Vanessa ametusua bwana, na anakusudi mpale huyu anakichezea kitumbo chake Jux apate kukiona. Sasa anatutonya Juma Lokole kwamba eti bibie Vanessa Mdee analichezea tumbo lake kwa makusudi mazima ili Jux aone huko na apate muhaho, mwisho wa siku aingie studio kama alivyofanya kwa mimba ya kwanza ya Vanessa Mdee. Yes, baada ya hii kauli ya Juma Lokole, watu wengi pia wametoa komenti zao kwenye comment section pale, wakitoa maoni yao kutokana na video ya Vanessa na Rotimi. Of course wapo waliomuunga Juma Lokole mkono, lakini pia wengine wamemponda Jux wakidai amekuwa akipiga picha fulani hivi very sexy akionyesha maungo yake ya ndani, na wengine wakadai maungo yake makubwa lakini hayakuweza kumpa mimba Vanessa Mdee. Mwisho wa siku amekuja kuipata kwa Rotimi. Mambo ni mengi sana, na kupa fursa ya kutoa komenti yako wakati huo huo na kusomea zawadi ya mitandaoni. Unaweza sema mimi ningependa Vanessa Mdee avae miwani, hayo macho yake sawa, maana ana makengeza, utafikiri macho ya panya. Oh, huyu anakosoa uumbaji wa Mungu, naomba niachane na hiyo comment. Kuna mwingine anasema kwa hiyo yeye na Lulu wameongeza watoto bila kutupostia wa kwanza, tukawajua wanadharau sana Watanzania. Sasa huyu analalamika Vanessa amepata mimba wakati hajamuonyesha mtoto wake wa kwanza 7. Kuna mwingine anasema siaolewe sasa tuone. Huyu anasema Vanessa anatakiwa kuolewa na sio kuendelea kuzaa tu. Kuna mwingine sasa anasema Jux alikuwa akikojoa povu ndio maana Vanessa hakupata mimba. Watu wanampa maneno Jux. Kuna mwingine anasema African Boy yuko bize kutuonyesha maumbile yake aliyoyabana kwenye boxer wakati wenzie wanatia mimba. Yaani watu hasira zao wanazimalizia kwa Jux wakiamini kabisa hawa watoto wa Vanessa walikuwa ni watoto wa Vanessa na Jux na wala sio wa Vanessa Mdee na Rotimi. Kuna mwingine hapa anasema Jux na lile umbile lake kubwa mfurushi kama viazi, kumbe ni hewa imejaa kule na hawezi kutia mimba. Hatari. Kuna anasema anateswa, anapigwa, sema anavumilia tu, anateswa sana Vanessa Mdee. Huyo anasema Rotimi anamtesa Vanessa ila anavumilia. Kuna mwingine hapa anasema sasa brother African Boy ndio umuite Jux kweli. Huyo anamchamba Juma Lokole kwa namna ambayo amemuita Juma Jux. Kuna mwingine anasema mimi ningekuwa kiongozi wa hii nchi, Jux angeenda jela kwa kutia aibu wa bongo. Haki ya Mungu, watu wanasema Jux ametutia aibu maana Mnigeria kaweza kumpa mimba Vanessa. Kuna mwingine anasema Jux wala sio shida zake. Huyu anasema Jux wala hapati tabu kwa yanayoendelea kwa Vanessa. Kuna mwingine hapa anasema hivi walishafunga ndoa? Kama bado wafunge kabisa, maana wanapendana mno. Shetani akiingia kazini itakuwa tabu sana. Sasa huyu anawataka wafunge ndoa mapema kwa sababu muda wowote shetani anaweza kuingia kazini alafu mambo yakawa mengi. Kuna mwingine hapa anasema pengine mtoto alikuwa anapiga piga mateke sana. Huyo anaongea hivyo, anasema Vanessa kulishika tumbo, huenda mtoto alikuwa akifanya zile kiki. Kuna mwingine pia anasema mimba ya kwanza alificha sana, sijui kwa nini hii amejiamini kiasi hiki. Huyo anaongea Vanessa mimba yake ya kwanza ya 7 alificha mno, tumekuja kujua anakaribia kabisa kujifungua, huku akidai hii kaonyesha mapema sana. Kuna mwingine hapa anasema katika mastaa wa kike huwa na waelewa wachache sana, Vanessa, Jokate na Zari. Hata nikiambiwa nataka niwe kama nani naweza kumtaja mmojawapo kwa namna walivyo. Huyu anawataja kama watu wanaomuinspire. Kuna mwingine anasema kwani wenzetu wanafanyaje, hawajai mashavu wala pua hazitanuki. Huyu anaongelea muonekano wa Vanessa ambavyo haujabadilika, maana wanawake wengi wanapopata ujauzito hubadilika kimuonekano, lakini Vanessa hajabadilika kabisa. Kuna mwingine anasema Vanessa hajui kuvaa jamani. Huyu anamponda Vanessa hajavaa vizuri. Kuna kusema Jux yale maumbile makubwa aliyotuonyesha kwenye boksa mle kuna machozi kumbe ya mamba, maana kama kungekuwa na uhakika basi angempa mimba Vanessa. Yani maumbile makubwa kama kichwa cha Baba Levo lakini hayana kitu. Sasi bora ya kati tu awape mamba mtoni huko wakajipatie kitoweo. Ukisikia umebeba mizigo isokuwa na faida ndo kama hiyo ya Jux. Jux anayapata kinoma noma. Anasema kwa nini Vanessa ana nini na baby hair? Huyo anaongelea vile baby hair ambavyo humpendelea kuvitengeneza Vanessa. Nimeshaona hata huko Mambele waliwahi kulizungumzia kwenye shade room wakidai hazimpendezi baby hair, lakini Vanessa anazipenda sana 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 sana. Sasa maoni ni mengi, ila kwa ufinyu wa muda naomba niishie kwenye hayo na kupa pia fursa ya wewe kutoa maoni yako. Fanya hivyo hapo chini kwenye box la maoni, na nakuhakikishia kabisa nitapita hapo nisikie mtizamo wako kwenye haya niliyokusogezea kwa muda huu. Kingine, nitumie fursa hii ambayo nimeipata kukusihi, lakini pia kukukumbusha wewe uliyetenga muda wako kupita hapa kunifuatilia mimi. Nafurahi kwa support ambayo unanipa. Endelea kufanya hivyo, subscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare kwa sababu fika ukifanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tukutane wakati ujao, na kupenda na kuthamini, na kwa heri.